Ya kujionea hali halisi ya utekelezaji, kwa maana mradi huu wa studio ya jamii ulioko hapa Dodoma eneo la Uhindini, lakini vile vile na studio ile ya pale Mikocheni mpya nzuri kubwa, tutajionea ninyi wenyewe namna ambavyo inaendelea. Kwa kuwa mradi huu unatekelezwa chini ya shirika letu hili la habari, naomba endapo utaona ni vyema, basi uniruhusu mkurugenzi mkuu wa TBC awasilishe taarifa katika kamati na tutatoa ufafanuzi kadri vile ambavyo kamati itatuelekeza.
Kwa ujumla hadi mradi unamalizika umetumia bilioni 3 na kitu, na katika hizo serikali ni bilioni 3.25. Katika hizo serikali imetoa milioni 680 na 581 na 211 kupitia malipo mbalimbali ya vifaa vya studio ambavyo vimeagizwa kutoka nje. Kwa hiyo hili ni jengo la ghorofa moja lenye studio kubwa ya kuandalia vipindi, na itakapokamilika kama nilivyosema, itakuwa ni studio ya kipekee kabisa, ni ya kisasa, ni kubwa, ambayo tunaweza tukawa na studio vingine vidogo vidogo pale ndani. Lakini kuna vyumba vya kuhariria picha, kuna vyumba vya mafunzo, kuna studio nyingine ndogo, na ujenzi kwa sasa umefikia asilimia 97. Lengo hasa ni kuongeza wigo wa TBC kufikia wananchi, lakini pia kufocus zaidi kwenye vipindi vya vijana na hali kadhalika kuhakikisha kwamba inafanya biashara kwa ajili ya kuingiza fedha kwa shirika. Na manufaa ya mradi ni kwamba kuna vipindi ambavyo tayari tumeshaanza kurusha hapa hapa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi, na kwa mfano matangazo ya television kipindi cha redio na Jambo Tanzania yamekuwa akirushwa kutokea Dodoma. Kuna vipindi mbashara vinavyohitaji ufafanuzi wa masuala ya kitaifa kutoka kwa viongozi wa serikali wamekuwa wanakuja hapa Dodoma, na kuna vipindi kwa mfano kama Mizani vimekuwa vikirushwa wakati fulani kutokea hapa Dodoma, na redio Jamii itahusika pia kurusha habari za kikanda, hivyo kuleta uelewa kwa wananchi kuhusiana na kazi wanazofanya. Na mitambo na vifaa vilivyoletwa vitaongeza uwezo wa shirika katika kuandaa vipindi mbalimbali na kuvirusha.